Normalize kuombea mafirstborn. Normalize kuombea mafirstborn. Maana mafirstborn huwa wanapitia vita ambazo si za kawaida. Wakati umepata mtoto firstborn, ujue kwamba first of all Mungu amesema hawa watoto ni wake. Firstborn ni wa Mungu, you know? Kwa sababu firstborn ni mtu number one hana mentor. Firstborns wengi hawana mentor, na ndio ninataka kukuuliza firstborns. Kama wewe ni firstborn uko hapa, mentor wako ni nani? Hatunanga mentor. Sasa mimi ni firstborn by the way. Firstborn ni mtu ambaye wazazi walikuwa wanafanya practice akapatikana. Remember kwamba firstborns wengi hawajapatikana kwa sababu ya love. Remember that. Wengi walianza rejection wakati tu waliingia kwa tumbo za mama yao. Wakati tu ulienda kusema I'm pregnant, akaanza kukataliwa na huyo mubaba. Akaanza kusema huyu simjui, huyu simtaki. Alianza rejection hapo. Na ndio unaona most of the firstborn huwezi elewa. Angalia zile boma kubwa kubwa hata huko kwenu kijijini. Angalia ma firstborn wote venye wanakaa. Most of them don't succeed. Especially vita zinazopiga firstborns ni za ndoa. You understand? By the time firstborn ashike ndoa na akae katika ndoa, my friend, inagharimu Mungu sana. Ndio nakwambia normalize praying for them. By the time firstborn ashike pesa, by the time, yani shetani anakuanga na vita sana na firstborn. Na ndio unaona hata akina Esau walizaliwa na ndugu yake Jacob, lakini mama ilibidi out of nowhere, mama hata huyu jamaa hakuwa na problem, aliambiwa tu na baba yake, nenda unitolee mnyama ama unitafutie mnyama nikule nikubariki. Ndugu yake mdogo yule alikuja after yeye, walikuwa twins, lakini yeye alikuja nyuma, Jacob. Walipiga story na mama yake na wakanyang'anywa urithi. Leo hii most of the firstborns hawana urithi in the spiritual realm. Most of them, enda uangalie, huwa wananyang'anywa kwa sababu ya vitu kama hizo. Angalau wao wengine huwa at least wako na role model, wanaona hey, tutakunywa pombe maana firstborn wetu alikunywa pombe akaharibika. Sisi tunaangalia nani? Normalize praying for them. Normalize praying, especially kama wewe ni firstborn na umezaa mtoto firstborn. Normalize sana kumtafuta Mungu, maana hawa watoto huwa wanapitia mambo makubwa sana. Huwa wanapitia rejection, huwa wanapitia stagnations, huwa wanapigwa na hizi maroho, maana firstborn ni macho ya boma. Shetani anasema anajua akikupiga wewe everybody else amewaweza katika family. Na ndio unaona Yesu akasema ati atampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. The target ya family na target ya kumaliza boma unakuanga firstborn. You understand? Kama firstborn wenu mumebarikiwa, mnamjua ako hai, I want you to pray for them. I want you to bless them. Kumbuka hawa mafirstborn pia wako na baraka kama ya wazazi tu. Pray for them. Pray for them. Especially kama unaona firstborn anakuja kukuomba msaada wewe third born, second born kwenda chini. It's not right, man. It's not right. Kwa constitution ya kiungu ni firstborn abarikiwe alafu afungulie hawa watoto wengine. Lakini ukiona yeye mwenyewe ana struggle, aenda mlimani, muombee. Hata kama wewe umebarikiwa kumliko, hata kama uko na kazi nzuri kumliko, usiwahi mwadharau. Maana mostly firstborn huwa wanadharauliwa sana na hao siblings wengine. Sijui kama unajua hivyo. Sijui kama unajua hivyo. Kwa sababu ya mistakes zile wamefanya hao firstborn, hao watu wengine huwa wanawadharau. Na kitu ingine, firstborns huwa mostly ni lone rangers, wako peke yao kimaisha. Angalia sana mtoto wako firstborn, mfanyie ibada, muombee, mubarikiwe, maana huyu atakapofunguliwa, huyu atakapofaulu maishani, huyu atakapoinuka, amefungulisha baraka. Dedicate huyo firstborn kwa Mungu, mpeane mbele za Bwana. Mpeane. Kila firstborn aliyepeanwa mbele za Bwana, Mungu alimtumia kwa njia kubwa sana. Musa firstborn, angalia sana huyo venye Mungu alikuja akamtumia baadaye. Lakini ndio Mungu akuja amtumie, unafikiria huyo jamaa alipitia mambo mangapi ndio akapata neema ya kutumiwa na Mungu? Angalia sana Yesu mwenyewe firstborn alikaa only 33 years kwa hii dunia. Only 33 years. Na maandiko yanasema hata hakuwahi fanya miracle hata moja kwao. Nabii hana heshima kwao kwa sababu hawakumtambua. Angalia sana kwa Biblia takatifu, all firstborns mostly huwa walisuffer sana until wakafanyiwa maibada, wakadedicatiwa, wakapeana kwa Mungu. Sasa hivi kama wewe unataka kufungulisha boma lako, kama unataka watoto wako wabarikiwe, ni firstborns. Na jambo ambalo litaweza kukoruza roho kidogo ni hili. Kuna watu ambaye both men and women, wewe umekaa katika maisha yako kwa ujana wako ukafanya abortion, ukatoa mtoto wako wa kwanza, alafu baadaye unazaa mtoto ukiwa kwa ndoa, unamuita firstborn. Huyo mtoto si firstborn. Ndiyo ni firstborn kwa mdomo, Lakini unajua vizuri huyo mtoto si firstborn. Sasa huwa kunatokea kavita fulani hapo between yule alitolewa na huyu mwenye yako ambaye amepewa firstborn. Kumbuka mwili ndio inakufa, roho hazikufangi. Do you understand? Hizi ni vitu deep sana, nitakuja kuwafunza kwa live, lakini angalia sana, maana firstborn ukishatoa firstborn ukuje uite mwingine firstborn, ndio unaona huyo mtoto umemuita firstborn anakuanga na nooks every time. Sijui kama umenotice, enda uangalie, fanya research yako, usikubali tu kile nasema, fanya research yako. Huo unawakuta wako na rejection, unakuta tu wako tu na magonjwa, wanaingia kwa mapombe, we unang'ang'ana, unawalipisha, unalipia school fees, lakini si yeye anafanya, anapigwa na ile roho ambaye wewe uliua. Kumbuka maroho ziko na wivu, hata Mungu wetu ako na wivu, hawezi share glory na mtu mwingine. Now I really don't know kama una understand kile anasema. Ombea sana firstborn, na kama umezaa firstborn na unajua ulitoa ule firstborn, jamani, kuna ibada lazima ufanye, lazima ufanye ibada fulani hapo, na nitakufundisha. Hata sitaki kuendelea zaidi na haya, lakini wewe angalia tu, maana ukiangalia hawa watoto umewaita firstborn na si firstborn, mostly utakuta hata ukiwauliza mbona unakosea, anajua, anakwambia sijui, I don't know what happened. Na wewe utachukua nguvu mpige yule mtoto ama umsumbue yule mtoto ukifikiria amekuwa mkorofi, kumbe anapigana a spiritual warfare yenye wewe hujui. So save them, pray for firstborn, save them. They go through a lot, they go through difficulty. Na hii maanishi hawa watoto wengine hawaendi through, lakini pray for your firstborns kama mko ready ama kama mko blessed enough to have them, maana mkiwakomboa mumekombolewa maisha. Na la mwisho kabisa, ujue ya kwamba kuna baraka katika kuombea wenzako. Well, the moment you pray for another person, it is you are praying for yourself. You understand? So I want you to be able to pray for your firstborns, ama ndugu yako ama dada yako firstborn. Kile wewe ungetaka kupata, muombee yeye, atabarikiwa, alafu itatiririka mpaka maishani mwako. Ungana na mimi live Sunday saa 6 ya usiku, tutakuwa na discussions kubwa sana kuhusu hii, tutakuwa na mafundisho kuhusu haya, na nina hope ya kwamba itawafungua macho na muweze kukomboa familia zenyu. Kumbuka madhumuni yangu na malengo yangu ni ukombozi, upate tu deliverance for free, maana Mungu amepeana for free. God bless you. Tuonane Sunday saa 6 ya usiku, nitakuwa live for 3 hours, tutakuwa katika ile maombi yetu ya usiku. God bless you. Peace be your portion.